Oh yes, mambo ni vipi mpenzi mfuatiliaji wa TopVibe TZ? Hii ni time nyingine ukiwa na Mr. Joe ndani ya TopVibe TZ. Jukumu langu ni kukudondoshea zile update kali zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii. Jukumu lako ni moja tu, kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora wa TopVibe TZ. Katika kupitapita katika mitandao ya kijamii, wadau mambo wanasema kwamba utajiri wa Diamond Platnumz wamtesa sana Harmonize. Hili limenukuliwa tu hivi karibuni baada ya Harmonize kufanya interview na Double XL ya Clouds FM na kusema kwamba yeye hana uwezo wa kumfanya Ibra kuwa superstar, ila mashabiki wana uwezo wa kumfanya Ibra kuwa superstar. Heshima imeibuka hivi karibuni baada ya Diamond kutangaza wazi wazi kabisa kwamba ana uwezo wa kumfanya Zuchu na kuwa superstar, na Diamond amekuwa akithibitishia hili hapa kupitia promotion ambazo amekuwa akimpa Zuchu tokea asajiliwe katika record label hiyo ya WCB. Kwanza kabisa Diamond Platnumz aliweza kumtambulisha Zuchu katika promotion kubwa kabisa, kwa sababu aliita vyombo vya habari, amefanya vitu vingi sana ili kumpromote Zuchu na jina la Zuchu kiukweli limeweza kukua. Licha ya kumfanyia promotion kubwa, vile vile pia ameweza kumfanyia video kali kabisa katika ngoma zake na kuzifanyia promotion za kutosha. Mfano ngoma ya Zuchu inaweza ikakaa tu ndani ya 1 million kwenye upande wa YouTube. So issue kama hiyo hapo ni issue ya kawaida sana kwa upande wa Diamond Platnumz katika kupromote wasanii wake wa WCB. Na issue hii nzima inakuja kulingana na support ambayo wasanii wanapeana katika record label hiyo ya WCB. Ukweli ni kwamba tokea Diamond Harmonize aweze kujiangua katika label ya WCB, Diamond Platnumz ameonekana akiwa anafanya yake mengi makubwa tu, na Harmonize ameonekana akiwa anafanya yake tena mengi makubwa tu. Lakini Harmonize baada ya kujiangua katika lebo hiyo ya WCB, aliweza kufanya yake makubwa tu. Alianzisha lebo yake ya Konde Gang Music to the World Wide akiwa na management yake mpya kabisa. Na vile vile ameweza kuachia track nyingi tu kali akiwa ameshirikisha baadhi ya wasanii, na aliweza kuachia albamu yake ya Afro East. Ni albamu ambayo inafanya poa sana kwenye mitandao mpaka sasa, na ni albamu ilikuwa ya utofauti kabisa kwa sababu ilitumiwa nao pesa nyingi katika kuifanyia promotion. Lakini wadau mbalimbali wa muziki wanadai kwamba Harmonize anatumia nguvu kubwa sana kupushi kazi yake, japokuwa anasema kwamba hatumii pesa kupushi Ibra ili aweze kutoka kisanaa, lakini kiukweli ni kwamba kipaji alichokuwa nacho Ibra nacho vile vile kinadhihirisha kabisa kwamba anachokifanya kinaonekana. Hata Zuchu pia kipaji chake alichokuwa nacho kinadhihirisha kwamba anachokifanya kinaonekana. Zuchu amekuwa akikubalika sana kwa sababu watu wengi wameweza kumfahamu Zuchu kwa muda mfupi kabisa, kwa sababu kupitia page ya Diamond Platnumz ya Instagram, Diamond amekuwa akiwa anamtangaza mara kwa mara kupitia issue kama hiyo hapo. Pia vile vile Zuchu kwenye matangazo kama ya Pepsi amekuwa akipewa kabisa shavu na Diamond Platnumz, na lengo ni moja tu ili kuweza kumtangaza Zuchu kwa mashabiki zake. Issue hiyo imeweza kumfanya Zuchu jina lake kukua mapema sana, na vile vile pia kuna promotion nyingi tu Diamond Platnumz amekuwa akizifanya juu ya Zuchu, kwa sababu hapa karibuni kulikuwa na Insta live ya Zuchu ambayo ilikuwa imeleta gumzo kidogo, kwa sababu Zuchu alikuwa na promotion kidogo, alikuwa akikuuliza swali ukiweza kujibu vizuri unapewa zawadi milioni 2. Issue kama ile pale iliweza kumfanya Zuchu kutendi sana, kwa sababu kuna watu walikuwa wamejibu maswali vizuri na kupata hela zao. So kwa upande wa Harmonize na msanii wake haikuwa tatizo, lakini pamoja na hayo yote kwa Harmonize naye pia ameweza kufanya yake makubwa tu. Hapa karibuni Harmonize ameweza kuachia ngoma aliyoshirikishwa na Ibra ya One Night Stand katika akaunti yake ya YouTube ikiwa ni video kabisa, lakini issue ya Harmonize kuiachia ngoma hiyo ambayo ilikuwa ni ngoma kali kabisa katika akaunti yake ya YouTube iliweza kuzua mjadala mkubwa sana kwenye tovuti mbalimbali. Wadau wengi walidai kwamba Harmonize ni kwa nini achie ngoma hiyo katika akaunti yake ya YouTube na sio akaunti ya Ibra. Kwa sababu tunategemea msanii anapo Taka kumpromote msanii wake kuwa mkubwa, lazima ampe promotion zote, ikiwemo pamoja na kukuza social media zake, ikiwemo upande wa YouTube, ikiwemo upande wa Instagram na upande wa Facebook. Sasa kwa upande wa Harmonize ilikuwa ni tofauti kidogo katika upande wa YouTube, kwa sababu ngoma hiyo aliweza kuiposti katika akaunti yake ya YouTube na sio akaunti ya Ibra. Lakini kikubwa ni kwamba watu wengi wameweza kutoa comment na kusema Harmonize hakuwa amefanya vibaya kwa sababu lengo lake ni kuzidi kumpromote Ibra na aliona njia sahihi ya kumpromote Ibra na kufika pale ambapo panapostahili ni njia ya kutumia tu subscriber aliyokuwa nayo kwenye akaunti yake ya YouTube ili aweze kufahamika zaidi, kwa sababu tunaona kabisa Harmonize katika akaunti yake ya YouTube ana viewers 1,065.5. So issue kama hiyo hapo kwa Harmonize imeweza kuwa ndo kama hivyo, lakini japo watu wengi wamekuwa wakiwa na maswali tofauti tofauti kuhusiana na swala hilo hapo. Lakini mtu wangu nikwambie tu kwamba One Night Stand video ni bonge la video na ni video kali kabisa ambayo Harmonize hakuwahi kuifanya toka toke WCB. Na video hii ina vitu vingi vingi sana, kwa sababu tumemwona kabisa hata msanii Ibra akiwa katika muonekano mpya kabisa, yani Ibra ametokelezea kinyamwezi kweli kweli na ni tofauti na video zake ambazo ametoa hapo awali. Lakini kwa upande wa Harmonize pia naye vile vile kwenye issue ya video ameonekana na muonekano mwingine kabisa wa tofauti, kwa sababu hata wahusika kwenye video ma video queens walikuwa ni wengi kabisa, na hii inaonyesha ni jinsi gani kabisa Hanscana alifanya ubunifu mkubwa kwenye hiyo video ya One Night Stand. Lakini baadhi ya watu wamezidi kucomment na kumpa shout za kutosha Harmonize kwa kufanyia kazi maombi yao, kwa sababu hapo awali kuna baadhi ya wadau walikuwa na comment kupitia zile video mbalimbali anazoachia Harmonize katika ngoma zake alizokuwa amezifanya, kwamba ajaribu kuboresha video maana video zake zimekuwa sio quality kama alivyokuwa WCB. Naamini watu wangu wa nguvu kabisa Harmonize jambo hili amelifanyia kazi, na kinachoweza kusemwa ni kwamba sasa hivi Harmonize anazidi kufanya vizuri tu na ngoma yao yeye na Ibra ya One Night Stand. Lakini katika mji wa YouTube ngoma hiyo imechukua takriban siku mbili bado haijafikisha viewers milioni 1. Lakini kwa upande wa Harmonize amekuwa akilalamika naye pia vile vile viewers wanaongezeka na kupungua, na ameweza kutoa madai labda huenda kuna watu wanamfanyia mchezo huo, lakini tumejaribu kufuatilia tafiti za wataalamu mbalimbali kupitia masuala ya YouTube, na hamna mtu yoyote anayeweza kuwapunguza au kuongeza viewers YouTube isipokuwa YouTube wenyewe. Kwa hiyo mtu wangu bado tunakuambia kwamba issue ya viewers kuongezeka na kupungua YouTube ni YouTube wanaifanya wenyewe kwa sababu zao binafsi. Hatujajua ni sababu zipi zinapelekea, kwa sababu hii kesi ishaitokea wasanii mbalimbali. Kwanza sababu hata Alikiba mwenyewe isha kumtokea kwenye ngoma yake ya Mvumo wa Radi, kwa sababu viewers walikuwa wanaongezeka na wakati huo baada ya muda wanapungua. Issue kama hiyo Alikiba iliweza kuleta gumzo sana kwa upande wake na kujaribu kufikiri labda huenda kuna mtu anamfanyia mchezo mbaya, lakini kikubwa ni kwamba wataalamu kwa siku ya leo wameweza kuthibitisha kwamba issue ya viewers kuongezeka au kupungua YouTube haiwezi kufanywa na mtu yoyote, ni YouTube wenyewe wanafanya wenyewe kwa sababu zao binafsi. Hatujajua ni sababu zipi zinapelekea hadi kutokea issue kama hiyo hapo, lakini mtu wangu kikubwa ni endelee tu kukutaarifu na kukuomba uwe karibu na TOPVIBE TZ ili kuendelea kupata zile update kali zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii. Jukumu langu ni moja tu, kama nilivyokuambia hapo awali, kukuhabarisha na kukuonyesha zile trend kali zinazotrend kwenye mitandao. Lako usisahau, lako ni moja tu, usisahau kubonyeza button nyekundu kwa chini, kisha utasubiri kidogo alama ya kengele itatokea na kuibonyeza ili kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za TOPVIBE TZ. Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa TOPVIBE TZ. Bye bye.